Vipi bwana?
99 everything.
Oh yeah.
Yeah.
Karibu tena bwana, muda mrefu kidogo
Shukran sana, nimefurahi pia kuwepo hapa, mazingira hapa sipo hayapo kama ambavyo niliacha.
kama ulivyoyaacha. Na ndo utaratibu.
Kwa ni baraka nyingi ziko hapa.
Na ndo utaratibu, atoke na kwa ndugu yako miaka mingi hujaenda. Bana nani kakua?
Unakuta bana.
Si unani, unajua basi kuna maendeleo maana yake.
Kuna maendeleo. Yeah.
Nimefurahi kusikia hivyo Rapcha, na kuna mambo mengi yamejitokeza kwenye game yako, lakini nataka tuanze tathmini yetu kwako wewe Rapcha kwa kuanzia tangu siku ya kwanza umekuja hapa kwenye platform kubwa kabisa ya hip hop inaizungumzia dakika 10 za maangamizi.
Yep. Yeah. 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 Yeah.
Bila shaka utakuwa unakumbuka wakati huo.
Yeah, nakumbuka vizuri.
Yes, sasa hapa nataka tucheze. Hii ilikuwa ni intro ya kukukaribisha kwenye dakika 10 za maangamizi wakati ukiwa hapa wakati ule.
Yep.
Alafu baada hapo nitakuuliza jambo. Sikiliza hii kwanza. Yes. Hey jamaa, hii imekuwa siku moja tu kwenye wiki na tumekuwa tukiingoja sana. Ikifika wakati kama huu, najua wale wanangu wa hip hop tunakuwa tuna amani na furaha kukaa tayari kusikiliza ma punchline, flow za hatari, lakini tukipata mtu ambaye mioshe mioshe da tunaumia kama tumetosona demo mpya, amini mwanangu. Lakini ukweli ni kwamba kijana tumeaminishwa kwamba ni mkali kutoka Bongo Records kwa P-Funk Majani, Rapcha ndio jina lake. So tumkabidhi dakika 10 tu tusikie atafanya nini. Karibu mzee baba.
Shaytown's in the house.
Chap chap yo.
What's up?
Rapcha.
Wanangu 99. Shout out to my brother Nura. Yeah. Skia.
Yeah. Kama watu wanasubiri hivi kusikia nini kinafuata. Huu ulikuwa ni wakati mzuri sana Rapcha. Kwa upande wako unaweza ukatuambia unakumbuka nini siku kama hii? I mean, siku kama ile ambayo tulikuwa tunaizungumza hapa na nimejaribu kucheza nikupate ile memory, nini kilitokea?
Yeah. Yeah.
Nini unakumbuka wakati huu? Lakini pia utaniambia Bongo Records imekuwa na mchango kiasi gani kwenye tasnia yako.
Yeah, kitu ninachokikumbuka kikubwa kabisa ni ninaona kabisa kwamba kwanza siko pale ambapo nilipokuwa, nilivyokuja na kila kitu kilichoendelea mpaka baada ya hapo, na love niliyoiona baada ya kutoka kwenye dakika 10 na show yangu kuwa imepanda hata YouTube, kuna kitu ambacho, kuna impact niliiona, kuna watu ambao walikuwa wanifahamu walinifahamu pale wengi tu, na so ilikuwa ni moment nzuri ya kuona kabisa kwamba steps zinafanyika na kuna sehemu ambapo tunasogea, na I'm grateful kwa Bongo Records kuweza kunipa nafasi pia katika sehemu ambayo imeshafanya kazi na watu wengi wakubwa ambao wameandika historia kubwa, so imeweza kunipa mimi pia nafasi na kuweza kuna trust tu ambayo ulikuwa nayo hata siku ya kwanza kabla sijachana, baada ya kusikia niko Bongo Records, kuna trust tayari unakuwa nayo, so ni kitu ambacho ni kizuri sana na nakiappreciate siku zote kwenye maisha yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kubwa sana, umemwelewa Msafi? Yaani ukisikia bana Rapcha anatoka Bongo Records, yani ile anatoka tu Bongo Records tayari wewe ushaamini.
Nimemuelewa.
Sasa unajua mkubwa wa majani hawezi kutulisha matango pori.
Mwanangu mpaka huyu tumekutana hapa hivi leo ndo naamini kwamba sijaja siku nyingi. Kweli sijaja siku nyingi.
Hamjaonana kitambo sana.
Mara ya mwisho tulikutana humu, ila
Kitambo.
Okay.
Kitambo.
tunakutana kwenye mazingira tofauti. Kwa hiyo leo nimefurahi pia kuona tupo naye hapa.
Safi wewe bwana.
Si ndio? Bwana, storytelling imekuwa kama ndo sehemu ya maisha yako, kwa sababu nakumbuka kuna baadhi ya watu pia ambao ulikuwa wanafanya kama unavyofanya wewe. Disaster pia ni miongoni mwa watu ambao kwenye upande huo wa storytelling wamekuwa ni wanyama zaidi. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine ikawa hata ile beef yenu ambayo ilikuwa inaendelea ikawa ndo ilikuwa labda imehusisha hizi pande mbili ambazo inaonekana kama ndo mnafananishwa huku sana.
Mimi ukisikiliza kwa mfano project yangu mpya To The Top Volume 2, ziko track 15, lakini kila track iko katika namna tofauti. So sioni kama kuna namna ambavyo hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kilichotokea kama unavyodai.
Sababu kubwa ya washikaji zangu wanatakaga wafahamu labda kwa namna moja ama nyingine, wewe ile ambayo ilipelekea ukawa unatoa ile diss track, huyu ana diss, huyu anajibu, huyu anajibu, anajibu, mchongo mzima ilikuwa shida ni nini? Kwa sababu kwenye yale majibishano ilikuwa inaonekana tu kwamba kwa sababu mwana alilike labda post na vitu kama hizo. Ni kweli kulike post labda ndio ulikuwa mchongo wenyewe kabisa, au kulikuwa kuna kingine behind?
Kwa bahati nzuri niseme Hicho sio kitu ambacho ningependa sana kukizungumzia, alafu ni kitu ambacho tayari kiko mgongoni, ni kitu ambacho kimeshapita, alafu kuna vitu vingi ambavyo tunavitazama ahead, kuna vitu vingi ambavyo tuko navyo sasa hivi ambavyo watu pia tungependa wavisikie, na hiyo ni taarifa nzuri kabisa kwao. Tayari niko, yani huwa napenda kusema niko ahead of my time, kwa hiyo niko mbele, niko 2099. Hiyo ni story ambayo imetokea miaka mingapi sijui ilipopita, iliyopita hapo, fanya hesabu.
Okay. Okay, basi tuiweke hivi.
Yeah man.
Unakumbuka mstari wa Farid Kubanda?
Yeah.
Sikumbuki ni ngoma gani, lakini alisema media zina promote beef, zinasema zinakuza muziki.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Lakini nataka kusikia comment yako wewe, kwa sababu juzi kati tumeona beef kadhaa zikipromotiwa na hizo digital platform.
Yeah.
Ndio huko tena mtandaoni na mambo yanaenda yanakuwa, na wengine wanakiri kabisa kwamba mabifu yanaamsha game.
Yeah. Yeah.
Tunaona namna ambavyo hali inaendelea sasa hivi kati ya Diamond na Alikiba, wakati ule pia wewe na Dizasta Vina, lakini mtu kama Motra yeye anaamini bifu linachangamsha game.
Yeah.
Wewe unayaona matunda ya streaming za beef ambayo ilitokea wakati huo, ama una maoni gani? Nini unalofikiria?
Siko katika upande ambao unaamini kwamba beefs zinakuza game au zina impact hiyo ambayo watu wanakuwa wanaisema, kwa sababu na tracks ambazo zimefanya, yani hata tukisema katika numbers tracks, ukienda kuangalia numbers ambazo hizo tracks unazozizungumzia inazo, kuna nyimbo zangu ambazo zimetoka sasa hivi tu hivi karibuni zina namba nyingi kuliko hizo, na ukiangalia hata zilizopita zilikuwa zina namba nyingi tu kuliko hizo. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho kipo kinafanyika kwa sababu kimekuwa kwa muda mrefu, ni part ya culture ambavyo yenyewe inataka, so ndio maana unaona vinaendelea. Yeah.
Oh yeah.
Si ndio?
Wewe sio muumini wa upande huo, lakini kama wakijichanganya unaruka nao.
Mimi sio muumini upande huo. No, mimi ni mtu ambaye ninapenda kuaddress vitu ambavyo vinakuwa niko navyo ndani, nikiseme mtu aweze kukisikia. So sehemu ambapo hata vitu ambavyo siwezi kuviongelea hivi, njia rahisi sana ni kwenye music, kwa sababu pale kuna namna ninakuwa na feel niko connected zaidi vizuri na watu, na watu wanaweza wengi wakanipa sikio kunisikiliza.
Nakuelewa.
Yeah.
Nakuelewa.